Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikuambie kwamba ishara yoyote unayoitumia kwenye maombi ina nguvu ukiitumia kwa jina la Yesu Kristo. Ishara yoyote unayoitumia kwenye maombi ina nguvu kwa jina la Yesu Kristo ukiitumia. Watu wengi tunaomba lakini hatufanyi matendo, hatufanyi ishara, ndio maana Mungu hatujibu. Wana wa Israeli wakiwa wanaokolewa na Musa walifanya ishara. Bahari iligawanyika kwa ishara ya kunyosha fimbo. Wana wa Israeli, fimbo iliweza kufanya maajabu. Lakini pia kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hata Eliya kipindi kile anataka kuangamiza mabahari, manabii wa bahari, alifanya ishara kwa kutengeneza madhabahu. Kwa Mungu huwa anashuka kwenye maisha yetu kupitia kitu tunachokifanya kimwili. Ndio maana mimi nakuwa na kushauri kwamba unapokuwa unaomba, kuomba tu hakutoshi, ila ishara utakazozifanya zinakufanya Mungu akusikilize. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unaomba, unaweza uamshe Biblia yako, tamka maneno. Kumbuka yule mama aliyetokwa na damu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Yeye alitamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la Yesu. Lakini wale watu ambao pia walikuwa na baba aliyepoozwa wakaleta wakatoboa dari hadi kumuingiza. Zakayo anataka kumwona Yesu, anapanda juu ya mti. Hii inakupa kitu gani kwenye maisha yako? Inahitaji uchukue hatua kwenye masuala ya imani. Watu wengi hatujui imani ni maneno, lakini matendo tunayochukua ya kusisitizia ile imani ndo yanayoleta majibu. Ndio maana maandiko yanasema imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Ukisoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Sasa hapa nataka nikwambie nini? Unapokuwa unaomba ufanyeje ishara ili uweze kuangusha nguvu za giza? Kumbuka wachawi, waganga, washirikina wakiwa wanafanya mambo yao, wao wanafanya ishara, kama ni kuchukua udongo, kama ni kuchota nyayo, kama ni kuchukua nguo yako, kama ni kuchukua maji fulani fulani, sijui ya wapi makaburini, au ni kitu chochote wanakifanya cha kitendo ili waharibu maisha yako. Na wewe leo ukiwa unaomba, nyosha mkono wako, au chukua Biblia yako, au chukua maji yako, chukua mafuta yako, chukua nguo yako, chukua kitu chako, omba, sema: Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninapoamsha mkono wangu juu hivi, naamuru kila mipango ya adui kutoka kushoto, kutoka kulia, kutoka kaskazini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka angani na ardhini ianguke. Ninapomwagia haya maji kwa jina la Yesu Kristo, kila maji ya kichawi au ishara za kichawi au chochote cha kichawi kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho ili kuharibu maisha yangu, dakika hii kinaanguka. Au nikiamsha nguo yangu hii, ninaibariki, inakuwa ni moto wa Roho Mtakatifu. Nikivaa, kila nikienda kazini, giza lisiweze kunigusa. Kila nitakapokanyaga au nitakapoenda kuomba kazi, nipate kibali. Unachukua ishara fulani fulani unafanya, unanyosha hata mkono au unafanya ishara ya msalaba, unasema: E Bwana Yesu, nafanya ishara hii ya msalaba iwe ni ngao kwenye maisha yangu. Kila napopita giza au napoenda kulala giza lisiweze kunivamia. Unachukua hata maji yako mazuri ulioombea, unayaamsha, unasemaje? E Mungu wangu, naamsha haya maji dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Maji haya yanaenda kuondoa kila pando lisilopandwa na Bwana ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Alafu unamwagia kitandani. Ndugu yangu, maisha yako hapa duniani unahitaji mahesabu kuliko unavyofikiri. Watu wa giza kwa nini wanatushinda? Wao wanaenda na mahesabu, sisi tunaenda kwa imani pasipo na matendo. Sisi tunaenda, oh, tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu, lakini hatuoneshi matendo. Ibrahimu alimwamini Mungu, akachukua hatua, akampeleka mtoto wake madhabahuni. Eliya aliamini, akajenga madhabahu, moto wa Bwana ukashuka. Musa aliamini, akachukua fimbo, akanyosha bahari ya Shamu ikagawanyika. Yesu aliamini, akakubali kufa msalabani ili dhambi zetu ziondolewe.
Petro aliamini, wakawa tayari kuomba kwa imani, gereza likafunguka. Kwa hiyo wewe usipofanya kitendo, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa adui kuzidi kukuzidi nguvu, na wakati unaomba usiku na mchana. Kwa hiyo kuomba maneno matupu hayafai, ila unapoyaweka kwenye matendo ndipo yanafaa. Mama aliyetokwa na damu akatamka moyoni mwake, nikigusa tu. Kwa nini hakuomba tu ikatokea kule? Lakini akasema nikigusa tu. Na unaweza uchukue Biblia yako ukisema leo nagusa Biblia yangu hii, kila ugonjwa, kila kutokwa na damu, kila utasa, kila kansa, kila typhoid, kila malaria, kila uchafu wote wa giza, kila kukosa kazi, kila kushushwa cheo, kila kukata tamaa kwenye maisha kunaondoka leo katika jina la Yesu Kristo. Unachukua Biblia yako unaiamsha juu hata mara tatu, au unaisujudia mara tatu, au unaibusu mara tatu kwa imani na kwa jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasemaje? Fanya lolote lile kwa jina la Yesu, basi Mungu atabariki. Watu wengi hatujui, tunapofanya ishara yoyote ya mbinguni kwa jina la Yesu, ina maana Mungu anatusikiliza na anatenda. Watu wa giza, wachawi, wanafanya vitu vyao kwa miungu yao, wanafanya ishara zao kwa miungu yao. Na wewe fanya ishara yoyote kwa jina la Yesu Kristo, alafu uone wokovu wa Mungu ukifanya jambo kwenye maisha yako. Imani pasipo na matendo, hiyo imani imekufa. Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Nawapenda sana. Mungu anahitaji uchukue hatua, ujue Biblia vizuri, ujue maandiko vizuri, usiende gizani. Asante sana, nawapenda sana. Yesu anawapenda. Usiache kuchukua vitabu vyetu, vitakufundisha vizuri sana na kukufungua, na utakuwa nyota hapa duniani kirahisi sana katika jina la Yesu. Nawapenda sana. Thank you for watching. In Jesus name. Amen.